Kuwaombea na niombee makao yenu mapya. Mko tayari tuombe? Kila mtu ako na kofia, weka chini kofia, tuombe Mwenyezi Mungu. Jameni, tuombe.
Mtazamaji, kuna mtu ambaye ameniuliza swali hapa kabla tujaingia kwenye mjadala yetu ya siku ya leo. Kuna mtu ambaye ameniuliza swali hapa, anaitwa Jerida, ya kwamba Boni, mke wake naibu rais Kithure Kindiki yuko wapi na ni kwa nini hatuwezi tukamsikiza ama hatuwezi tukamsikia, jinsi sababu tunamsikia mke wa Rigathi Gachagua anazungumza, alafu pia bibi yake William Ruto pia amepotea kidogo, lakini anataka kujua sana sana kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawajui mke wake Kithure Kindiki, naibu wa rais ni nani. Na kabisa kabisa, mtazamaji, kusema kweli Jerida, mimi nimekosa jibu kabisa. Lakini ukitaka kujua ni kwa nini mke wake Kithure Kindiki haonekani ama hasikizwi mahali popote, ili ni sababu.
Project will work with the like-minded organization and individuals to address issues related to the challenges STEM education face.
Hiyo ndo sababu huyo mwanadada ama the second lady hawezi akasikika, hazungumzi, hapatikani, haonekani. So mtazamaji, kukumbusha tu kabla tujengee kwenye mjadala, kwa sababu hilo ndio silo jambo ambalo nilikuwa nataka tulizungumzie, ni kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba tu niambie unatazama video hii ukiwa wapi. Na vile vile unaweza ukaniambia ikiwa uko nje ya nchi, ni vyema uniambie uko nchi gani, na ikiwa uko ndani ya nchi pia Kenya, ni vyema uniambie uko sehemu gani ya Kenya, uko Nairobi, uko Mombasa, uko pale Nakuru, pale popote pale, ni vyema, yani unaweza ukaniambia tu uko kaunti gani. Ukiwa kaunti 41, kaunti 042, niambie tu uko kaunti gani na mambo itakuwa sawa. Na vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, kwa sababu kazi ambayo mnaifanya ni kazi nzuri sana, ambacho ni lazima niwapongeze kwa kazi ambayo mnalifanya. Asanteni sana na washukuru sana watu kama kina John, Mungu azidi kuwabariki, na kina JBs, asanteni sana. Mtazamaji, nina mambo mawili ambayo ningependa kuyazungumzia. Na jambo la kwanza ni kuhusu, nataka tu niligusie kidogo tu ili jambo la ili kisa la Mukuru kwa Njenga. Na Mukuru, wacha niite kwa sababu imebadilika, imekuwa Mukuru Estate. Sasa hivi inaitwa Mukuru Estate. Na katika Mukuru Estate kuna jambo fulani ambalo linafanyika mtazamaji, ambalo watu wengi sana hawalioni, lakini mimi naliona. Naona hapa kuna David wa NTV amefanya kazi nzuri kutuletea ripoti kuhusiana na kisa ambacho kimefanyika kule Mukuru, na mtazamaji ningependa tulisikize.
Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuzindua nyumba 1,000 za bei nafuu katika mtaa wa Mukuru hapa jijini Nairobi, wakazi wana ghadhabu na wasiwasi. Kisa na maana, hakuna hata mmoja wao ameingia katika nyumba hizo aina ya bedsitter licha ya ahadi iliyotolewa awali kuwa watawekwa mbele.
Huyu kijana anafanya ndani, anaitwa Vini, anafanya kwa ofisi ya DO. Alienda kuwauzia watu wa Sinai na ng'ambo ile nyingine na matajiri. Sisi hatuna hiyo pesa. Hakuna watu wa Mukuru walipewa. Hakuna watu wa Mukuru walipewa hizo nyumba. Kwa hivyo sisi hatutaki.
Jana ilikuwa tu ma PR zilikuwa zinafanyika pale. Hakuna watu wetu tumeona wamerepresentiwa, hakuna watu wetu wamepatiwa nyumba. So inabaki watu wameweka lawama mingi sana. So watu wamekasirika.
Kukosa nyumba pamoja na hofu kuwa watafurushwa mahali pekee wanapoita nyumbani sasa hivi kufuatia mzozo kati yao na kampuni ya kemikali ya Orbit kuliwafanya wakazi hao kujitokeza kwa wingi kulalamika katika kituo hiki cha polisi asubuhi na mapema. Kwenye maandamano hayo ya amani yaliyotulizwa hatimaye na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kusini Julius Mawathe, mtu mmoja aliye na ulemavu wa kuzungumza alijeruhiwa.
Kwani walemavu hawana haki? Kwa nini huyo kijana ameweza kurushiwa live bullet na akaumia?
Huku nyumba zingine takriban 12,000 zikiendelea kujengwa katika mtaa huo wa Mukuru, wakazi wametoa ombi hili kwa Rais William Ruto.
Ifuatwe ile utaratibu yenye inafaa. Kama ni watu wa Njenga, kama ni watu wa Riara, watu wote wenye wanafaa kupata nyumba, uwazi ukue, juu hakuna uwazi.
Kazi hii Kenya ni shida kazi. Huwezi chukua mtu anaishi nyumba shilingi 2000 unampeleka nyumba shilingi 4000 ama shilingi 3900. Hapo itakuwa unachora zero, unaandika sufuri.
Uhuru alikuwa anatembea hata usiku magizani, watu si tumelala, lakini Uhuru anakuja anatembea mausiku, anaangalia vile watu wanaishi. Tunataka kitu kama hiyo, sawa? Watu president anatembea ground, aone, asilete information kwa table.
Aidha, pana hofu kuwa watakaopata nyumba hizo ni sharti watoe hongo au wawe wanajuana na mtu au watu serikalini. Licha ya makazi haya kujengwa katika eneo lao, wengi wa wakazi wa mtaa wa Mukuru kwa Njenga wanahisi kuwa makazi haya siyo yao. Wito sasa ukitolewa kwa Rais William Ruto kuhakikisha kuwa wengi watakaoishi hapa ni watu ambao wamezaliwa, wakakulia na wanaoishi Mukuru kwa Njenga.
Sasa pongezi sana kwa kijana huyu, kwa ripota huyo kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Na ningependa niliongeze na kusema hivi ya kwamba umesikia watu wa Mukuru wakisema, wakisisitiza wakisema kwamba wanahofia maisha yao. Na mimi na wewe tunajua vizuri kwamba once pale ambapo ilikuwa inaitwa slum inakuwa upgraded kutoka slums kwenda estate. Na wakati ambapo Ruto alikuwa anasema kwamba anataka kubadilisha slum iwe estate, mtazamaji, kuna watu walikuwa wanafurahia sana wakidhania kwamba sasa maisha yao itaenda kubadilika. Uongo yako. Hakuna jinsi ambavyo Ruto anaweza kubadilisha maisha yako. Hakuna jinsi ambavyo yule mtu ambaye ana tamaa kubwa mingi sana anaweza kubadilisha maisha yako. Sasa wakati ambapo unaona Mukuru Estate inaenda kubadilika, hofu kubwa inaenda kuwa kwa wale watu ambao wanaishi hapo karibu. Kwa sababu gani? Watafukuzwa. Sasa swali ambalo tunapaswa kujiuliza, ambalo nimekuwa nikijiuliza ni hili: wakati ambapo hao watu wanaenda kufukuzwa, wanafukuzwa waende wapi? Okay, mmewafukuza kwa sababu mnataka kubadilisha hiyo eneo iwe estate. Na nimeona Fox amepeana mfano sana mzuri ya sehemu kama vile Obama, sehemu kama Eastland, sehemu kama Obama, amepeana mfano sehemu kama vile Buruburu, zile sehemu ambazo yani watu hawezi wakaishi, yani kuna kiwango cha, yani kuna baadhi ya watu ambao wanaishi, sio watu tu wanaishi kule, alafu ameenda pale mpaka Westlands. So unaona kuna pale ambapo yani kuna mtaa, wacha niite ni mtaa estate, ambayo hata wewe mwenyewe ukiambiwa kwamba ukisikia mtu anaishi, wewe mwenyewe unajiuliza, lazima ujiulize maswali kwamba huyu mtu ambaye anaishi pale si mtu tu hivi hivi. Ushaelewa? Yaani kuna kiwango ya, inamaanisha kwamba unaona mtu ambaye anaishi Kibera ama anaishi Mathare, huyo mtu amezoea kulipa nyumba 1500, 2000, 3000, kienda sana 3500. Sasa uweze ukachukua huyu mtu ambaye analipa 3000 ama 2500 umpeleke sehemu kama Obama, umpeleke sehemu kama Buruburu. Vile vile uweze ukaniambia kwamba mtu ambaye alikuwa anaishi Mukuru kwa Njenga analipa kodi ya mali, analipa nyumba shilingi 2500, umpeleke kwa nyumba 3500 ama 4000. Bedroom single ama bed sitter, ya. Bed sitter huko najua wana charge pesa ngapi? Tuseme tu kama kidogo basi wana charge 5000. Lakini mimi na wewe tunajua kwamba bed sitter places kama hizo aswa kama estate itakuwa ni kidogo sana 6000, 7000. 7000 vitu kama hivyo. So huyo mtu utakuwa umemuumiza. Alafu unasema kwamba unataka kubadilisha maisha yake. So ni maisha gani unabadilisha maisha ya mtu ila hali wewe mwenyewe unaweka maisha ya mtu kuwa ngumu? Hakuna jinsi ambavyo utasema kwamba unabadilisha maisha ya mtu ila hali unaweka maisha ya mtu kuwa ngumu. Ushaelewa? Tayari maisha ya mtu ni ngumu. Wewe mwenyewe unazidia kuiweka iwe ngumu zaidi. Mimi kile ambacho nilikuwa nadhania ni kwamba maisha pengine Ruto atafanya kitu ambacho kitabadilisha. Hao watu wenyewe wanalia. Unasikia wanalia, wanasema vizuri ya kwamba sisi maisha yetu ni ngumu. Tayari hatujui kile ambacho tunaweza tukakula. Sasa mtu ambaye hajui kile ambacho anaenda kukula, unampeleka kwa nyumba ambayo anapaswa kulipa nyumba Na niliwauliza hapa vizuri ya kwamba do you think that mtu ambaye amezaa watoto watano, watoto sita, saba, atakaa kwa bed sita na watoto wote na ana mke na pengine ana familia, okay, ana mke na familia, huyo mtu atakula nini? Nikaja nikawaambia ya kwamba hizi nyumba zinajengewa wale watu ambao wana uwezo, na wale watu ambao wana uwezo hii Kenya sasa hivi tunajua ni kina nani, wa Somali. Na bado nazidi kuwaambia ya kwamba these houses, haya manyumba ambayo mnaona yanajengwa, mara nyumba imejengwa sijui mahali fulani, mara imejengwa mahali fulani, haya manyumba yote sio za wale watu ambao wanaishi pale mtaani. Wewe ukiishi mtaani huwezi ndio maana unaona Rais William Samoei Ruto amezoea ile maisha ya kutumia watu. Ndio maana anakuja hapo Mukuru kwa Njenga, anawadanganya, anatumia watu kama chipukizi, anawadanganya, wanakusanya vijana. Alafu anawapa nguo. Mnaenda mnajaza nyumba. Mkishajaza balcony, video ikichukuliwa inaonekana kwamba watu wako wengi. Hivi hata kama watu ni wengi basi, okay, kama hizi nyumba zilikuwa za watu, mbona basi hatukuambiwa, hatukuoneshwa? Mbona Ruto hakuingia kwa nyumba ya kila mmoja basi atuonyeshe kwamba ndio sasa nyumbani yako? Itakuwaje? Na nyinyi pia Wakenya mnafurahia tu mkiambiwa ya kwamba mna nyumba. Hamna nyumba. Wezi zoea ile maisha. Nimewambia kwamba zoea ile maisha ambayo umekuwa ukiishi. Kwa sababu hapo ndipo kiwango chako kipo. Usiondoke uende ukajipige kwa maisha ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba huwezani nayo. Ni vigumu sana na ni vibaya sana kwenda kuishi kwa nyumba ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba gharama yake iko juu na itakushinda kulipa. Hakuna haja utoke kwa nyumba 2500 uende kwa nyumba ya 7000 na unajua vizuri kwamba hiyo 7000 hautaipata. Kama kulipa nyumba 2500 ndio inakuwa shida kwako. So je, kulipa nyumba 7000 utailipa? Utailipa na ufunze watoto wako na ule chakula na uvae. Kama 2500 ndio inakuwa shida pengine kukula. Ile wiki ambayo unapaswa kulipa kodi unajikuna kuna kichwa ukipiga hesabu kwamba sasa watu watakula nini, na nikishalipa nyumba watu watakula nini? Alafu uondoke udanganywe na mtu uende uishi kwa nyumba 7000. Achana naye. Na hizi nyumba, kuna wakati nilikuwa naongea na mtu akaniambia Bonisi organize. Nikamwambia, niliambia huyo mtu kitu kimoja kwamba okay, ni sawa hizi nyumba zinataka unajua nani na una nini unafanya. Lazima tuzingatie unafanya kazi gani. Unaona hivi karibuni tutashtukia tukiona kwamba Njenga Estate, Mukuru Estate kuna magari ambazo zimesimamishwa nje. Sasa ni nani, ni haslam gani tunaweza sema kwamba ni haslam gani ambaye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati, aondoke kwa nyumba ya mabati na baada ya mwezi mmoja aishi anunue gari? Kama tayari hizo nyumba zishachukuliwa karibu nyumba 1000. Nyumba 1000 zimechukuliwa na zimelipwa. Nani amelipa? Kama hao watu Mukuru kwa hao watu Mukuru usikia wenyewe wanasema kwamba hao hata wenyewe hawakuhusishwa machifu, au wale watu ambao waliletwa sio watu, sio hawa wao wenyewe hawakuwepo. Walitoa watu mbali kwa sababu walijua vizuri kwamba hao watu wakiingizwa kwa nyumba watakatalia. Na tayari mtazamaji, polisi walitumwa pale waende wakafukuze watu kwa sababu walikuamilia hizo manyumba.
Juu hakuna haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui. Habari ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio.
Na mumepewa.
Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale, hatujahesabiwa.
Hakuna kiongozi wenu
Hakuna huyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko.
MCA wa hapa ama mheshimiwa wa hapa amekuja kuelezea?
Hakuna hata MCA, hata bunge, hata chifu, hakuna.
So you are not aware kama kuna nyumba zinapeanwa.
Hakuna, sisi hata hatujui manyumba ziko wapi. Yaani sisi hatujui chochote penye tuko. Suluhu sasa, Ruto yeye ndiye anafaa asimame aheshimu sisi wananchi wale wa Mukuru kwa Njenga.
Unanibembeleza nije nikupe sifa. Alafu baada ya kukupa sifa ukishanitumia vibaya unanifukuza. Does it really make sense? It doesn't make sense. So haya ndio mambo ambayo mtazamaji wakati mwingine tunapaswa kuyaangalia.
Ya kwamba ni nini linapaswa kufanywa, ni nini halifanywi na ni nini litafanywa, nini linapaswa kufanywa ili mambo mengine yaendelee vizuri. So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi nawe pia kwenye sehemu ya maoni nisikie maoni yako ni gani, kwa sababu ukijaribu ukisikia sikia jambo watu wanalia kule Mukuru kwa Njenga itakuonesha kwamba mimi nitazidi kuambia kwamba usijiweke kwa mwana William Ruto. Ruto is cunning. Ruto is sijui nitumie lugha gani, lakini ukweli wa mambo hii ni ya kwamba Ruto sio mtu wa kuaminiwa. Usiwahi amini William Ruto kabisa. Gachagua anatuambia vizuri kwamba Ruto is cunning, aliwakoroga, aliwadanganya. Na ni kweli sio wao peke yao, Ruto alidanganya watu wengi sana. Ruto alidanganya watu wengi sana na bottom up. Sasa niwaulize, bottom up sasa hivi ni kwenda kutoa mtu, kwenda kuambia mtu ambaye hawezi akajilipia nyumba kodi ya 2000 ati akuje aishi kwa nyumba ya 7,000. Hiyo ni bottom up gani? Na jambo la mwisho mtazamaji ambalo lazima tujiulize ni kwamba okay, mnaambiwa ya kwamba mje mkaishi kwa nyumba kwa hizi affordable houses Mukuru. Mtu nani mwenyewe anaenda ni nani ambaye anaenda kukusanya kodi? Who is nyinyi wenyewe mnaenda kulipa rent kwa nani? Who are you going to pay rent to? Who is going to collect rent? That is the question. Who is going to collect rent? Okay, tunaambiwa vizuri ya kwamba kujeni mkaishi kwa nyumba hizi. Lakini swali kuu ni nani anapaswa kukusanya kodi? Because mimi najua kwamba ukienda kuishi mahali fulani unapaswa kujua kwamba mimi at the end of the month napaswa kulipa nyumba hapa. Huyu ndiye anapaswa, caretaker ni nani? Na mtu ambaye anapaswa kucollect nyumba nini ni nani? Hatujaambiwa, hatujui mtazamaji. Nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.